Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupakulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa matuta katika barabara ya mtaa Bwawani Mwananyamala, Dar es Salaam imetajwa kuhatarisha usalama wa watumiaji wa barabara hiyo, hususan watoto wa shule, kutokana na magari na bodaboda kupita kwa mwendo kasi na kusababisha ajali za mara kwa mara kwa watoto. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa Bwawani, Dar es Salaam wamesema iwapo serikali kupitia mamlaka zake itaweka matuta katika barabara hiyo, itasaidia kupunguza ajali zinazoendelea kushuhudiwa katika maeneo hayo.
Changamoto tulionao kwa sasa hivi, hizi barabara zetu hizi sasa hivi kidogo kuna angalau, kwa sababu barabara zilikuwepo zina mashimo sana, lakini tumetengenezewa, zimewekwa zege, barabara zinapitika vizuri. Sasa changamoto tulionao ni kwamba hizi barabara hazina matuta.
Wawe na subira tu kidogo, wakati serikali wanalishughulikia jambo hilo la uwekaji wa matuta katika barabara hizi. Ukweli ni kero, gari zimekuwa zikikimbia sana zikienda mbio, bodaboda zikienda mbio. Kwa mtaani kwetu tuna watoto.
Mtaa wetu Bwawani hauna tuta na ni barabara ni kubwa sana. Na ubaya wa barabara hii, waendesha pikipiki, waendesha magari wanaenda kwa spidi sana. Lakini nilishauliza utaratibu wa kuhusu matuta hapa. Utaratibu nikaambiwa utaratibu wenyewe ni kuonana na mwenyekiti na kufuatia mtendaji.
Hapa sana sana watoto wakiwa wanavuka, unaweza kuwa umekaa hapo unaangalia pale mtoto anakosokoswa. Inakuwa sio vizuri kwa sababu magari yanapita mbio sana. Yaani wanaanzia kule juu moja kwa moja mpaka mwisho, kwa sababu hii barabara imeanzia kule juu mpaka kule mwisho, haina tuta hata moja. Kwa hiyo wakitoka kule wanatoka moja kwa moja wamewaka. Kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi.
Tuendelee na Kurasa. Watoto wawili wa familia moja, Esther Samueli mwenye umri wa miaka 14 na Rose Samueli mwenye umri wa miaka 9, wakazi wa mtaa wa Nyakabale, kata ya Mgusu, halmashauri ya mji Geita, wamepoteza maisha baada ya kusombwa na maji yaliyokuwa yakitokea mlimani kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Aprili 7 mwaka huu. Akizungumza na Kurasa, baba wa watoto hao amesema watoto hao waliondoka nyumbani kwenda kuchanja kuni na baada ya muda mfupi mvua ikaanza kunyesha na baadaye wakapata taarifa kuwa watoto wake wameonekana kwenye mtaro wa maji wakiwa wamefariki.
Tunapokea taarifa hapa kuna watoto, maporomoko yanayotoka kifusini huko yamesomba watoto. Kuna mtoto mmoja amepatikana amekufa. Basi tukashituka, basi tukaamka kufuatana naye. Sasa wakati tulipoenda paka tukafika zahanati, tukakuta mtoto mmoja tayari wamemuokota yuko zahanati. Tulipofika pale na taarifa tena ikatufikia tuko pale pale nani zahanati kwamba kuna mwingine tena tumemuona.
Lakini kila siku tunasema jameni, kifusi kimejaa maji, teringi, hamna majibu.
Pamoja na hili lilotokea leo, lakini tumeamini kwenye kupitia kikao chetu kidogo cha ndani kwamba kuna malalamiko mengi sana ambayo yamekosa nafasi nzuri ya kusikilizwa.
Waombeni sana, jambo la kwanza kabisa tufanye jambo la kuwasitiri watoto wetu. Ofisi ya mkuu wa wilaya imewaita watu wa mgodi kesho asubuhi ofisini kwake kwa ajili ya kujadiliana nao, na katika wito huo pia mwenyekiti wetu wa mtaa atashiriki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Imeelezwa kuwa kutokana na wananchi wengi kutumia namba za vitambulisho vya taifa NIDA, imefanya kususa kadi za vitambulisho hivyo, jambo ambalo limepelekea kadi hizo kujazana kwenye ofisi mbalimbali za serikali za mitaa. Katika kata ya Kunduchi mkoani Dar es Salaam, ambayo walikabidhiwa kadi takriban 40,000, wananchi katika mtaa wa Tegeta Pwani bado wanasuasua kuchukua kadi zao.
Mwitikio ni hafifu sana. Tumeendelea kutoa taarifa kwa kutumia mabalozi wetu kwenye WhatsApp na kadhalika, lakini bado tunaona kuna changamoto, wananchi hawajitokezi kwa wingi.
Ninavyofikiria mimi nahisi ni hizi namba wanazopewa ndio zinazosababisha pia wasitilie maanani sana hivi vitambulisho. Namba hizi za NIDA wanazopewa hizi. Kwa sababu mtu sana kuaga nazo tu kwenye simu, akienda kusajili laini, akienda kufanya na nini chochote kile atasema tu mimi no namba.
Ingawa wananchi kujitokeza kwao kumepungua kidogo. Mwanzoni wananchi walikuwa wengi wanakuja kuvichukua, lakini sasa hizi naona motisha umepungua. Tumejaribu kutumia jitihada zote kuhakikisha taarifa hizi zinawafikia.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usiache kufuatilia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama vipindi bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.